Min al-arba'ati al-a'imma, sawa, ni alimamu Abu Hanifa an-Nu'man. Miongoni mwa maimamu wanne ni alimamu Abu Hanifa. Ni washangaze watu kidogo hapa. Alimamu Abu Hanifa wakati wa kufa kwake, nyinyi ambao huwa mnasema khitma haifai, ni bid'a na kula bid'atin dhalala, ndivyo huwa mnadai hivyo. Baada ya kuwauliza masuala wakati Ibn Taymiyyah al-Harrani na wanafunzi kumfanyiwa khitma, sawa, ayaman tawila tiwala shahran, mwezi mzima wanamfanyia khitma Ibn Taymiyyah al-Harrani. Suala lilikuja, je, huyu naye ni wa motoni kufanyiwa kitendo cha bid'a? Alimamu Abu Hanifa baada ya kufa kwake, sikiliza, alifanyiwa khitma. Huyu naye na waulizeni nyie mawahabi, sawa, masalafi, na waulizeni Alimamu Abu Hanifa miongoni mwa arbatul aima yumo Alimamu Aba Hanifa an-Nu'man yumo. Huyu naye ni wa motoni, kwa sababu naye pia alipofariki alifanyiwa khitma. Nyesi mnasema khitma ni bid'a, bid'atun dhalala dhalala dhalala, si ndio? Tuambieni na nukuu katika vitabu, sawa, na nukuu katika vitabu fi hayati alhayawan, anasema yule aliyekuwa khadim wa Imamu Abu Hanifa anasema sawa, kana Abu Hanifa imaman, Alimamu Abu Hanifa alikuwa ni kiongozi na uongozi wake, nataka mumuhukumu nyinyi mnayesema hili jambo halipo, ila nyinyi ndo hamjamuelewa Bwana Mtume Muhammad katika hadithi na mafundisho ya Uislamu kuwa haya yanafaa. Nyinyi msema bida kweli mabida. Sasa ndo nataka niambie, huyu naye ni wa motoni kwa sababu alifanyiwa khitma si moja. Nitaleta khitma alizofanyiwa ni ngapi? Ni Imamu Abu Hanifa an-Nu'man, huyu hapa tunayemjua sote. Sikiliza, imamu ambaye salla salata alfajiri, aliwahi sali salata alfajiri biudhui lishai 40 sana, kwa udhu wa isha miaka 40. Ameswali salatu subuhi kwa maana alfajiri kwa udhu wa isha, hakuwa na habari kabisa ya kwamba usiku analala huyo. Ukilala huna udhu, lakini yeye alikuwa halali anakesha siku. Sawa, ni ngapi hizo? Miaka 40. Ni siku ngapi? Siku nyingi sana, miaka 40. Anasema Alimamu Abu Hanifa anaposwali isha ni udhu wake huo huo, atakuwa macho kwa kufanya ibada mpaka salatu subuhi, miaka 40. Sio mchezo mwanachoni kama huyo. Lakini hoja yangu ya msingi ni nyinyi mnaosemaga hivi vitu havifai, bida bida, mtuambie huyu naye pia ni wa motoni. Sikiliza, sawa. Wa khutima alquran fi almawdhi'i alladhi tuwfiya fihi 7000. Sawa, palisomwa Qur'ani katika sehemu aliyofariki, yani sehemu ambako amefariki, kabla hata ya kwenda kuzikwa, alifanyiwa khitma Alimamu Abu Hanifa, sawa, khitma 7,000, khitma 7,000, khitma 7,000. Nasoma hapa, nachokisoma ni sawa, ni sawa, 7000 7,000.